Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi la yaskunu shay'un fil kauni wa la yataharraku illa bitaqdirihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Khada'at li jalalihi wa 'azamatihi jami'u as-samawati wal ardin. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala: ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika aya ya kwanza ya Suratul Hajj. Allah anasema, ya ayuha nas, enyi watu. Hakusema ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha nas, enyi watu. Faqiruhum wa ghaniyuhum, aliye fakiri aliye tajiri, aliye mgonjwa aliye nasiha, aliye muislamu asiyekuwa muislamu, mrefu mfupi, wote ya ayuha nas jami'uhum ittaqu rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu, mcheni Mola wenu. Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Fama maana taqwa? Baadhi ya maulama wanatuambia, ili kufupisha khutba na kufupisha maana ya attaqwa, wanatuambia attaqwa an la yaraka Allahu haithu nahak. Maana ya taqwa ni kuwa Mwenyezi Mungu asikuone pale ambapo amekukataza, pale ambapo hataki kukuona. Wa an la yufqidaka haithu amarak, asikukose pale ambapo amekuamrisha kuwa ataka kukuona. Bismillah, masha Allah, msikiti umejaa, bal misikiti yote salatul jumaa imejaa. As-su'al alladhi yatrah nafsahu, suala linalokuja, aina nahnu min salatul fajri, tuko wapi kwa misikiti hii haijai katika salatul fajri? Yuko muadhin anambia katika msikiti fulani Malindi, asema kuna siku waliswali salatul fajri watu watano, yeye na imamu na watatu, wawili katika wale walikosa rakaa ya kwanza. Mmoja katika waja wema alikuwa ni imamu katika msikiti, kumeshaadhiniwa, kumekimiwa swala, amesimama akaanza kuziangalia zile laini, istau lisalati, kumbe akili yake yote anamtafuta mwanawe, hamuoni. Akaswalisha, akimaliza swala anamuona mwanawe, anamwita, anamwambia hal adrakta takbiratul ihram, e mwanangu, umediriki, umeipata ile Allahu Akbar ya kwanza? Wajua wewe umekosa mambo mangapi kwa kuikosa takbiratul ihram? Allah anasema ya ayuhan nas, enyi watu. Allah anawaambia watu, Allah anawahutubia watu, Allah anawahadithia watu. Allah anasema kuwaambia watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtetemeko wa kiyama ni jambo kubwa kabisa.
Hakika tetemeko la saa ya Kiyama ni jambo kuu. Hatutazungumza mtetemeko wa yaumul Qiyama. Kabla ya siku 10, nchi yetu ya Kiislamu ya Turkia, kabla ya siku 10, ndugu zetu Waislamu walioko Turkia, kulitokea mtetemeko wa ardhi. Mtetemeko wenyewe wenye kusema wasema ulitukua sekunde 45. Yaani mtetemeko wenyewe umetukua akali ya dakika moja, akali ya sekunde 60. Ya Allah, mke aliyekuwa na mumewe katika dakika moja amekuwa ni mjane. Watoto katika hiyo dakika moja kuna ambao walikuwa ni mayatima, walikuwa na wazazi wao wako nje, nyumba imeteremka, wazazi wamekufa. Katika dakika hiyo, ndugu yangu, aliyekuwa tajiri aligeuka kawa maskini. Mmoja anaeleza na yuonekana akieleza, asema nilikuwa sijalipa renti, ikiwa ni mwezi ni miezi miwili. Amekuja mwenye nyumba, lipa renti, amwambia kwa sasa sina. Amwambia toka ndani ya nyumba yangu. Anamtoa kwenye nyumba. Anaeleza huyo, anasema hivi sasa mimi na yeye tuko nje, ile baridi wamekaa kwenye moto, mimi na yeye, yeye hana nyumba tena, hana majumba, tuko sawa sawa, tumekaa nje, baridi kali hivi sasa, kumewashwa moto, wanajikanza moto pale pamoja. Alhabib, zilzal, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwa nini anaiteremsha. Lallahu arhamu biibadihi min al-um biwaladiha, Allah ana huruma zaidi kwa waja wake, kwa viumbe wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Nini inatupasa mimi na wewe? Mimi na wewe inatupasa kuwaombea amwatul muslimin. Hivi ninavyozungumza mimi na wewe, kuna watu wako chini ya majumba hawajapatikana, kama vile ambavyo kuna ambao wafa. Angalia clips, kuna mama yuko katika mwezi wake wa 9, chini jumba limeteremka. La ilaha illa Allah. Ndani ya zile zilzal, yale maumivu ya kuzaa yanamjia, anamzaa mtoto. Wanakuja wale wasaidizi wenye kutoa watu, wanamtoa mtoto hai, mtoto ambaye ana masaa, na mama amekufa. Mwingine baba yuko huku, kule nyumba ishaanguka, mtoto ameshaangukiwa, ni kichwa na mikono iko nje. Baba anamwambia nini mtoto wake? Sikiza Alhabib, sikiza Alhabib. Baba yuko chini, hawezi kumtoa mwanawe. Anamwambia mwanawe, qul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Anamwambia mwanawe, anamlaqin mwanawe shahada. Ya Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, Huku ukimswalia Rasulullah moyoni. Isikize vizuri hii hadith, kwani inatuhusu sisi ambao tuko kwenye amani na usalama. Wengi wetu tumekula chakula asubuhi, wengi wetu wajua hivi sasa ukitoka wenda kula, bali wengi wetu wajua kuwa na usiku nitakula na kesho pia nitakula. Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anayepambukiwa miongoni mwenu ilhali ana amani katika nafsi yake. Sote tuna amani, hakuna vita, hakuna mtetemeko wa ardhi, tuko kwenye amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, anayepambukiwa miongoni mwenu ilhali ana amani katika nafsi yake, katika ahli yake, nyumbani kwake, njiani kwake. Sote jamani tunayo haya. Unayo amani nyumbani, unayo amani njiani, bado tuko katika amani. Inasikitisha alhabib. Juu ya yote haya, muadhin anasema alfajri, as-salatu khairun minan naum. Sisi twasema an-naumu khairun min as-salah. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, anayepambukiwa miongoni mwenu ilhali ana amani katika nafsi yake, muafan fi jasadihi, ameepushiwa balaa katika mwili wake, hana ugonjwa, homa, mafua, mambo madogo. Kabla ya miezi kadhaa, mwanadamu, mimi na wewe tuweza kughurika. Niko Mombasa, kukaja bwana na gari la fakhri. Nisikize ndugu yangu, ndugu yangu akamwamkua yule bwana. Sasa mimi kumwona na yule bwana pia yua regesha salamu nini. Ndugu yangu akaniambia, huyu kamwamkue hasikii uzuri, huyu bwana pengine miaka yake miaka 38 bado. Nikenda nikamwamkua, akarudi, nikarudi. Akaniambia huyu ana kensa mbaya sana, hubidi aende India kwa mambo ya chemotherapy sijui. Yani wengi wetu hatuna maradhi hayo, ni malaria, kuumwa na tumbo, kutapika, mambo ya nkwisha. Iwe ndugu yangu una amani, siha njema, indahu quta yaumihi, anacho chakula cha siku yake. Una chakula cha siku moja tu. Msikie Rasulullah asemaje, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, basi ni kana kwamba amepewa dunia nzima. Wewe hii dunia umpewa wewe. Ndugu yangu katika imani, ad-dunya la tadumu li ahad, hii dunia haibaki kwa yoyote. Ikiwa ni wafalme tuliowasikia, ikiwa ni hao matajiri tuliokuwa tuwasikia, na mfano wao mwingi. Anzur ila man malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi al-qutni wal-kafani. Hao waliomiliki mwisho waliondoka na nini? Ikiwa kubwa amvishwa ni kafani. Niliwahi kueleza kisa, na tunapoeleza visa huwa ni ibra, ni funzo. Katika kijiji fulani zamani huko kulikuwa na bwana alikuwa na kibri sana, kibri cha ajabu.
Adharau maskini, adharau watu. Akafa. Ile siku aliyokufa ilikuwa ni holiday, sijui ni holiday gani, lakini maduka yote yamefungwa. Sasa hata wale wenye maduka wengine wansafiri. Kafani haikupatikana, hakuna kafani. Mtu tajiri huyo, hakuna kafani. Alhabib, kuna bwana maskini alikuwa amebambanya pesa zake akajinunulia kafani, akawaambia wanawe, mkifa wanangu, hii kafani mtantayarishia mimi nizikwe nayo. Yule maskini yuko nyumbani asikia kuna nini, ambiwa fulani ankufa, tumpata habari, ambiwa hakuna kafani. Vipi hakuna kafani? Ambiwa wenye duka wanaondoka. Asema mpeni changu, mpeni yangu. Ya Allah, mpaka kafani anavishwa, sio kwa jasho lake, sio kwa pesa zake. Unzur ila man malaka dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Ndugu yangu katika imani, hebu kutoka leo iwe hamu yako, tamanio lako, ombi lako, shauki yako ni al-akhirah. Wengi wetu tuko hapa, ukamuuliza mtu aitaje, atakwambia mimi naitwa fulani ibn fulani ibn fulani, yani ajitaja yeye na babake na babu yake. Wengi wetu hatuna mababu, mababu washatangulia. Wengi wetu tuna masahibu washatangulia. Hamu yetu sasa iwe ni akhira. Lazima ufanye kazi duniani. Inasikitisha Alhabib, wallahi inasikitisha zilzal ilivyokuwa inatokea. Wewe unavyoangalia TV mwili wako unatetemeka. Bado watu Coast Province wanashangilia Man City na Man U, bado watu washangilia sijui Arsenal na nani. Muislamu Alhabib, Muislamu anasikitika siku ya pili, kuna nini ankasirika? Jana tumfungwa. Wewe hukusikitika ilipokuwa ummati Muhammad wamekufa? Ndugu zangu, ni turudi kwa Allah, na kila aliye na ugonjwa wa mpira atubie kwa Allah. Wewe wakawa angalia mpira watu 24 na watatu ambaye refari na wale wote wamvaa suruali kipande, mapaja yaonekana hayaonekani. Sitaki kukupa hukumu ni haramu au ni halali, maanake utazuka vita sasa. Watu wa siku hizi ikiwa mpenda jambo hulitafutia kila kitu kulihalalisha. Ndugu zetu wataka kuombewa dua, ndugu zetu walioko huko na Syria, tuombeeni jamani. Wewe kaa na nafsi yako, ya Rabbi, sema waghufirie amwatu wao na amwatu wetu, wape shifa wagonjwa wao na wagonjwa wetu, wape shifa wajeruhi wao na wajeruhi wetu. Enua mikono waombee. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, unapomwombea ndugu yako Muislamu katika ghaibi, yani katika usiri hakusikii, dua unayomwombea hunaka malak muwakkal, kuna malaika amewakilishwa, anaitikia yeye yule malaika anasema amin, walaka bilmithl, na wewe upate vivyo hivyo. Mambo yanapotokea kama haya, unapoyasikia haraka tunarudi katika tauba, na wenyewe wanatuambia at-taubatu hiya ar-rujuu ila Allah ba'da ma'siyati Allah, ni wewe kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Shamaasi ashakusitiri katika dhahir, ashakusitiri katika usiri Allah. Sasa tubu, tukathirisheni kutoa sadaka ndugu zanguni, tukathirisheni kutoa sadaka. Toa sadaka, Kwa ajili yako. Toa sadaka kwa ajili ya ahli yako, kwa ajili ya watoto wako. Saa nyingine toa sadaka, sema ya Allah, natoa sadaka kwa ajili ya Waislamu ambao hawana uwezo wa kutoa sadaka. Namalizia na kisa cha mwisho. Dunia bado iko kwenye kheri. Ikiwa twajionea baadhi ya wanawake wanakwenda uchi, basi jua wako na wanawake ambao wanajistiri, wanamcha Allah. Zilzal iliyotokea Turkia, nyumba ishaporomoka hiyo, mama anajiwa yuko chini huko, wanakuja wenye kutaka kumtoa, aambia sitoki. Kwa nini mama? Asema kwanza nipeni kitu, nipeni nguo ya kujistiri. Ya Allah, sitaki kukueleza habari ya harusi zetu na video zinazoenezwa. Mwanamke yuakataa kutoka, yuokolewa mpaka kwanza apewe kitu cha kujistiri, afinike nywele zake, afinike. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah.